Taarifa za hivi punde ni kuwa kocha mkuu wa klabu ya Vipers Sports Club Roberto Oliveira ameamua kuachana na klabu hiyo na taarifa zinamuhusisha kwa karibu kujiunga na Simba. 255Futball kupitia vyanzo vyetu vya kuaminika tumebaini kuwa kocha huyo ameshasaini mkataba na Simba na muda wowote atatangazwa kunako klabu hiyo. Sasa basi, kwa kuwa hili swala limemalizika, 255Futball tunakuja na taarifa zote muhimu pamoja na kumpima kiufundi. Kocha huyu ana uraia wa Brazil akiwa amezaliwa mwaka 1953 na ameanza rasmi kazi ya ukocha mnamo mwaka 1986 na klabu yake ya kwanza kuinoa ikiwa ni Vila Nova ya huko nchini Brazil. Hivyo maana yake ni kwamba ana miaka 36 katika kazi ya ukocha na katika miaka yote hiyo amefanikiwa kudumu katika vilabu vya nchini Brazil kwa miaka 31 na ndipo alipotua kunako bara la Afrika. Katika bara la Afrika amewahi kufundisha kunako timu ya taifa ya Angola. Pia amefundisha katika vilabu kadhaa nchini humo ikiwemo Athletic Club Aviaco, lakini pia alipita nchini Rwanda kunako klabu ya Rayon Sports, lakini pia alipita kunako klabu ya Gor Mahia mwaka 2020 akichukua nafasi ya Steven Polack aliyetimuliwa na baadaye kujiunga rasmi na klabu ya Vipers mnamo tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2021 na kupewa mkataba wa miaka mitatu, huku akipewa jukumu la kujenga timu ya ushindani ikiwemo kutoa mataji na kuifikisha timu hatua za juu katika michuano ya kimataifa. Na kitu cha kufurahisha ni kwamba alifanikiwa kuipa timu ubingwa wa UPL, lakini pia kuisaidia kufuzu hatua ya makundi kwa mara ya kwanza kwenye historia ya klabu hiyo. Roberto Oliveira ni kocha mwenye mbinu na mwenye mafanikio, kwani aliwahi kuipeleka Rayon Sports robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika mwaka 2018. Hiyo ilikuwa mara ya kwanza kwenye historia ya klabu hiyo. Pia aliipa Rayon Sports ubingwa wa ligi ya nchini Rwanda msimu wa 2018-19 pamoja na Heroes Cup, bila kusahau Agaciro Development Cup. Rayon Sports ya Oliveira ilikuwa hatari na ya moto kweli kweli, chini ya Thierry Manzi, Age Mutsinzi, Oliver Sembu Niyonzima pamoja na Jabel Monishimwe, na kuifanya kuwa timu bora mpaka barani Afrika. Pia hakuwahi kupoteza mchezo wowote wa dabi dhidi ya mahasimu wao ambao ni klabu ya APR. Pengine Simba wamevutiwa na uwezo wake pamoja na historia yake dhidi ya mechi kubwa na kuona haja ya kumsajili ili waweze kufika mbali kimataifa, lakini pia kuondoa ukame dhidi ya klabu ya Yanga ambapo wana muda mrefu tangu walipopata ushindi. Mara ya mwisho Simba kuifunga Yanga kwenye ligi ni msimu wa 2018-19, huku kwenye FA ni msimu wa 2020-21. Kwa kumleta Roberto Oliveira, Simba wanaamini wanaweza kuondoa au kufuta uteja uliojengeka wa kutomfunga Yanga kwa muda mrefu. Msimu wa 2021-22 akiwa na Vipers alifanikiwa kutoa ubingwa wa UPL, Uganda Premier League, akipoteza michezo miwili pekee katika michezo 30, huku akishinda michezo 23 na kutoa sare michezo mitano. Hivyo Oliveira alikuwa ana asilimia 76 za ushindi, asilimia 16.6 za kutoa sare, huku akiwa na asilimia 6.6 pekee za kupoteza. Na katika msimu huu hadi sasa kocha huyu ameiongoza Vipers kwenye michezo 14 akipata ushindi michezo 8, sare michezo mitatu na kupoteza michezo mitatu, akiwa ameshika nafasi ya tatu kwenye msimamo nyuma ya KCCA ambao ndio vinara hadi sasa wakiwa na alama 29, wakifuatiwa na Bull FC wenye alama sawa na Vipers alama 27, huku akiwa ameisaidia klabu hiyo kutinga hatua ya makundi bila kuruhusu bao katika michezo minne, wakimtoa Olympic Real de Bangui ya Afrika ya Kati kwa ushindi wa jumla wa mabao 4-0 na wakimtoa TP Mazembe hatua ya kwanza kwa mikwaju ya penalty baada ya mechi zote kwenda suluhu ya bila kufungana. Hapa unapata picha namna timu ya kocha huyu ilivyo imara katika swala zima la kutoruhusu mabao, jambo ambalo Simba wanalihitaji sana katika mechi zao za makundi ili kuweza kujiweka katika nafasi nzuri ya kufuzu robo fainali. Kocha huyu alichaguliwa kuwa kocha bora katika nchi mbili tofauti. Msimu wa 2018-19 akiwa na klabu ya Rayon Sports ya nchini Rwanda alichaguliwa kuwa kocha bora wa msimu, na msimu uliopita akiwa na Vipers alichaguliwa kuwa kocha bora pia wa msimu. Kocha huyu alikutana na klabu ya Yanga mara tatu. Mwaka 2018 walikutana kwenye hatua ya makundi kombe la shirikisho na kupata sare katika uwanja wa Mkapa na kushinda bao 1-0 jijini Kigali nchini Rwanda. Lakini pia alikutana nao tena kwenye kilele cha siku ya Mwananchi na Vipers wakiwa ndio timu iliyoalikwa. Na katika mchezo huo Vipers waliondoka na ushindi wa mabao 2-0. Hivyo michezo mitatu waliokutana na Yanga hajapoteza mchezo wowote wala kuruhusu bao, akishinda miwili na sare moja. Roberto Oliveira kimbinu.
Kiufundi kocha huyu hupendelea zaidi mfumo wa 4-2-3-1 au 4-4-2 kutokana na aina ya mpinzani, lakini pia kuipa uwiano mzuri hasa katika swala la kuzuia. Pindi timu yake haina mpira huacha mchezaji mmoja pekee mbele huku kukiwa na wachezaji watano eneo la kati ili kutengeneza faida ya namba. Overload, kutoa shinikizo kwa nguvu mpira ukifika eneo la kati, progressive zone, na hapo hapo kuanza kushambulia. Mbinu hii wanaitumia wakikutana na timu yenye uwezo mkubwa, na silaha kubwa ya Vipers ni pamoja na Milton Karisa ambaye ndiye mfungaji wa bao la kwanza katika mchezo wa siku ya Mwananchi. Timu ya Oliveira imepokonya mipira mingi sana eneo la kati kutokana na kujaza viungo wengi eneo hilo na kutengeneza faida ya namba. Mifano ipo mingi, hivyo eneo ambalo Roberto Oliveira atakuwa nalo makini basi ni eneo la kiungo. Pindi hawana mpira hutumia mbinu ya kuutafuta kwa kutumia wachezaji watatu wa eneo la kiungo na kuacha safu yake ya ulinzi ikiwa katika mpangilio ule ule. Hii inaepusha timu pinzani kunufaika kwa kutumia maeneo nusu, half spaces, lakini pia kumnyima mchezaji mwenye umiliki uono wa kupeleka mipira na kumpa chaguo la kupiga pasi ya nyuma. Hivyo Vipers chini ya Oliveira ilikuwa timu ngumu sana kuifungua eneo la kiungo. Kuna mengi sana ya kumzungumzia kocha huyu, hivyo kaa mkao wa kula alafu fanya kusubscribe, kwani nitakuja na video ya kiufundi ya kocha huyu. Niandikie pia maoni yako juu ya nilichoongea hapa. Asante. Asante.